Bwana, mimi naitwa Semio Sonyo, ni program manager hapa Radio 5. Yeah.
Mbona kijana wako Nelson anakuja na EP yake? Wewe kama mtu ambaye unamfahamu Nelson, yeye ni kijana aina gani na kwenye EP yake unaizungumzia?
Kwanza nikianza kumzungumzia Nelly, ni kijana ambaye kwanza ana heshima zote. Ni kijana ambaye ana adabu na ni kijana ambaye ana uthubutu sana, na anapokuwa na jambo either ni positive au negative, hawezi kukaa nalo, lazima atakuambia. Nelly ni mtu ambaye ukikosea anaweza asikupe direct, lakini haikufikia anaweza akakupa message ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza mwenyewe na ukajua ni kitu gani ambacho kilichopo. Ni mtu ambaye ni mpambanaji, ni mtu ambaye unamuona kabisa kwamba ana ndoto za kufika sehemu fulani. Ni mtu ambaye ana focus ya mbali, si focus ya karibu. Ni mtu ambaye anapenda kuona mafanikio yanakuja ya sasa na hata ya baadaye. Kwa hiyo katika upande wa radio ni mtangazaji mzuri, bonge moja la presenter entertainment. Na katika upande wa usanii sikuwahi kumjua kwa muda mrefu katika upande wa usanii, lakini tangu nilipoanza kumjua ni mtu ambaye anapenda sanaa, japo simuoni akifanya sanaa kama kazi, lakini sanaa yake unaiona kwamba ina kitu ndani ambacho kinaweza kikupa maswali mengi sana ya kujiuliza kwamba huyu anafanya kazi kama msanii wa kupata mafanikio katika upande wa sanaa au anafanya kazi ya usanii kama fani. Lakini baada ya kuchunguza nimejikuta kwamba usanii ni wa muda mrefu, sio kwamba ni amekurupuka tu na akaanza leo. Ni sanaa ameanza muda mrefu, ameshaaswa katika baadhi ya sehemu na vitu kama hivyo, lakini alipofikia sasa hivi tunamwona anafika mbali. Kuhusiana na EP yake ambayo ameitoa, sikutegemea kwamba ana nyimbo nyingi kiasi hicho. Alivyonifuata kuniambia kwamba anataka ku launch EP yake, nilisema sasa Nelly, nyimbo hizi kadhaa, kwa sababu najua nyimbo kama mbili za kwake ana launch. Kwa hiyo lakini akaniambia ngoma zangu hizi hapa. Kuangalia ana ngoma kadhaa ambazo kiukweli ni ngoma kali, na kilichonishtua zaidi ni aina ya wasanii ambao amewashirikisha. Pamoja ni kwamba ni wasanii wa hapa Arusha, lakini wasanii ambao ni wazuri. Kwa hiyo nikaona kabisa kumbe ni mtu ambaye yupo katika sanaa na ana ushirikiano pia na wasanii wengine mpaka kiasi kwamba cha kufanya EP ya ngoma kadhaa. Anakwenda kuzindua EP yake siku ya Jumamosi ya tarehe 25 pale Shisha Village, na kubwa zaidi amededicate EP yake kwa watoto wenye uhitaji. Ni kitu ambacho si kila mtu anaweza kafanya hivyo. Bado anajitafuta Nelly, ni mtu anajitafuta, lakini kwa staili aliyokuja nayo kwamba anachokipata anakwenda kudedicate kwa ajili ya watoto wenye uhitaji au watu wenye uhitaji au vituo vyenye uhitaji, kiukweli ni kitu ambacho kilinihamasisha sana, na ndio maana nikasema kwamba nipo tayari kumuunga mkono kwa lolote lile katika matangazo na hata financial vile vile, kwa ajili ya kuweza kufikisha hiyo ndoto yake ambayo amewaza kuifikisha kule ambapo anataka kufikisha. Kwa hiyo Jumamosi tarehe 25 pale Shisha Village, twende wote kwa pamoja. Mashabiki zake wote ambao wananitazama sasa hivi wajitokeze kwa ajili ya kumsupport. Mashabiki zangu pia ambao wananitazama sasa hivi wajitokeze pia kwa ajili ya kuweza kumsupport. Mimi nitakuwa na jopo langu na rafiki zangu pia watakuwa na jopo lao ili kuhakikisha kwamba hiki ambacho amekipanga Nelly kinakwenda kuwa.
Katika nyimbo zake, natumaini umesikia baadhi ya nyimbo zote au baadhi. Nyimbo gani ambayo ni pendwa kwako?
By the way, kwa sababu sio nyimbo mpya ambazo leo ndo mara kwanza kuzipigia redioni kiukweli, lakini nyimbo ya mwisho kabisa ambayo amesema walibishana na Joram kitu fulani kwamba kwenye upande wa hip hop kuna wimbo mmoja wa mwisho sijui unaitwaje ambao amemshirikisha Bisola Boy. Ni moja kati ya wimbo mkali sana ambao ameuimba. Kwa hiyo ana nyimbo nyingi nzuri. Kuna wimbo ambao amemshirikisha Melo, umeona. Kuna nyimbo kibao ambazo ameshirikisha wasanii wengine. Kwa hiyo actually EP yake imebeba nyimbo kali sana, nyimbo nzuri sana. Lakini iliyonibariki zaidi ni wimbo wa hip hop. Kiukweli sikutegemea kwamba inaweza ikawa katika maadhi hayo. Na style ambayo amekuja naye katika huo wimbo wa hip hop na yule ambaye amemshirikisha Bisola Boy, by the way Bisola ni kijana wangu. Imetokea combination moja tamu sana. Nadhani watu watakapokuja katika uzinduzi siku ya Jumamosi watakutana na hicho kitu.
Kitu gani cha kumwambia Nelly Ayo kuelekea tarehe 25?
Kuelekea tarehe 25 asikate tamaa. Huu ni mwanzo na namuona mbali katika kufanya vitu kama hivyo. Kuelekea tarehe 25 katika uzinduzi wa EP, hii ni EP yake ya kwanza.
Katika hali ya alionayo, lakini naamini ya kwamba mengi zaidi yatafuata. Na katika upande wa usanii wake, nimwambie tu kwamba atafika mbali. Tunamuona mbali na tunamtegemea. Tupo nyuma yake kwa ajili ya kumsapoti kwa kitu chochote ambacho anakifanya. Mimi kama kiongozi wake, mimi kama kaka yake, mimi kama rafiki yake, nipo bega kwa bega na yeye hadi kuhakikisha kwamba ndoto zake zinatimia, ili hali tu Mungu akaniweka niko hai.
Asante sana.
Shukrani.